بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. بإذن الله تعالى tuanza mlango babu man ataa alulama والأمراء في تحريم ما أحل الله أو تحليل ما حرم الله فقد اتخذهم أربابا. قال الحمد لله يهديكم الله سبحانه. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: مناسبة ذكر هذا الباب في كتاب التوحيد، مناسبة وكتاج mlango huu katika kitabu التوحيد، لما كانت الطاعة من أنواع العبادة، kwa kuwa taa ni aina katika aina za ibada. نبه المصنف رحمه الله بهذا الباب على وجوب اختصاص الخالق تبارك وتعالى بها. Akatanabahisha hapa mwandishi rahimahullah katika mlango huu wajibu wa kumhusisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada hii, maana asipelekewe yoyote isipokuwa Allah azza wa jalla, wa annahu la yuta'u ahadun min al-khalqi illa idha kanat ta'atuhu fi ghairi ma'siyati Allah, nakuwa hatiiwi yoyote katika viumbe wa Allah isipokuwa ikiwa kumtii kwake huto muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo iwe ile taa ni taa ambayo ndani yake hakuna maasi, ama ikiingia kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala katika hali kama hii haitajuzu kwako wewe kumtii kiumbe kama yule. Babu man ataa alulama wal umara, mlango huu wazungumzia kuwa mwenye kumtii au mwenye kuwatii wanaovyuoni na viongozi, fi tahrimi ma ahalla Allah, katika kuharamisha kile ambacho Allah amekihalalisha, au tahlili ma harrama Allah, au kuhalalisha kile ambacho Allah amekiharamisha. Faqad ittakhadhahum arbaban, basi amewachukulia wanawavyuoni hao na amewachukulia viongozi hao kuwa ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu mlango na maneno haya biidhnillahi ta'ala tutakuja kuyashambua zaidi Ili watu wasije wakayachukulia wakayafahamu kimakosa. Kuja kueleza zaidi biidhnillah katika kikao kitakachokuja insha Allahu taala. Leo tutasoma athari ya kwanza aliyoitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah. Qal وقال ابن عباس، ابن عباس رضي الله عنهما سيما: يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء أقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون قال أبو بكر وعمر. قال ابن عباس رضي الله عنهما: أي قاله لمن ناظره في متعة الحج وكان هو يأمر بها. Ibn Abbas alikuwa akiwaamrisha watu wafanye haju at-tamattu. Wako baadhi ya watu wakampinga katika hilo, na jambo hili Ibn Abbas hakuliamrisha kwa kichwa chake, liamri rasuli sallallahu alaihi wasallam biha, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba wake kufanya tamattu, wale ambao hawakuvuta wanyama wao kutoka Hil walivyokuwa kutoka Madina kufanya hajjatul wadaa, wale ambao hawakuja na wanyama wao kutoka nje, Mtume sallam akawaamrisha baada ya umra warudi katika halali, yani kurudi katika Hil, kisha waingie katika haji tarehe 8. Ibn Abbas akawa ili jambo aliamrisha, na ndiyo haji tunaoifanya mpaka leo, ile haji ambayo wengi wetu tunaifanya, tunaweza kusema takriban asilimia zaidi ya 95 wanaofanya haji utaona wafanya haji at-tamattu. Lakini wakati ule ilikuwa Ibn Abbas akiliamrisha ili jambo, wako waliompinga, na sote tufahamu kuwa haji ziko aina tatu. Sasa hii aina moja ya tamattu walikuwa wakimpinga Ibn Abbas kuamrisha watu kuifanya, na Ibn Abbas amrisha jambo ambalo aliliamrisha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahtaja alayhi al-mukhalifu binahi Abi Bakr wa Umar anha, yule aliyemkhalifu Ibn Abbas akatoa hoja ya kukataza Abu Bakar na Umar kutokamana na haji at-tamattu. Na hii wanawavyuoni wasema ina sababu wao kukataza. Wengine wasema kwa sababu Umar radhiallahu anhuma alikuwa hataki nyumba ya Allah ibakie tupu, yani daima wawe watu wako pale kwenye kufanya tawafu, kwenye kufanya ibada. Kwa hivyo Umar radhiallahu anhu akawa akataza atamattu kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa wakija kufanya umra katika miezi ya haji, yani Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja, kisha warudi kwao, kisha waje wakati wa nini, wa haji. Kwa hivyo yabakia al-Kaaba tupu, hakuna watu wanaofanya ibada. Akaamrisha watu wafanye haji ya Qiran, akawakataza watu kufanya haji ya tamattu, na ile haji aina zile mbili zingine akawaamrisha. Yule bwana akasema, lakini Abu Bakar na Umar walikuwa wakikataza kufanya haji tamattu. Wahtajja Ibn Abbas bisunnati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na Ibn Abbas akatoa hoja kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia yule bwana, yushiku ay yaqrubu wa yadnu wa yusri'u, imekaribia sana tena, an tanzila alaykum hijaratun min as-samaa, kuteremshiwa mawe kutoka mbinguni, adhabu yakaribia kuwateremkieni nyinyi. Aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nawaambia amesema Mtume sallam. Wataquluna qala Abu Bakr wa Umar, Nyinyi mniambia mimi nimesema Abu Bakar na Umar, na mimi nawaambia amesema Mtume sallam. Kauli ya nani ni ya kufuatwa? Ya Mtume sallam ama Abu Bakar na Umar? المعنى الإجمالي للأثر أن ابن عباس رضي الله عنهما يتوقع أن ينزل الله عقوبة من السماء عاجلة شنيعة بمن يقدم قول أبي بكر وعمر رضي الله عنهما على قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ibn Abbas رضي الله عنهما atazamia na kutarajia, waliyadhu billah, kuwa Allah aweza kuwateremshia mawe watu kutoka mbinguni, iwe ni adhabu kwa wao, tena ya haraka, adhabu mbaya kama hii, kwa wao kutanguliza maneno ya Abu Bakar na Umar juu ya maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. لأن الإيمان بالرسول صلى الله عليه وسلم يقتضي متابعته وتقديم قوله على قول كل أحد كائنا من كان. Kwa sababu kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake muna kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutanguliza kauli yake juu ya kauli ya mtu yoyote yule vile atakavyokuwa. Billahi alaikum, ikiwa Abu Bakar na Umar kauli zao zarudishwa ikija hadithi ya Mtume sallam, je, waliokuwa chini ya Abu Bakar na Umar watakuwaje? Huyu ni Abu Bakar na Umar, na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma awaambia yushiku an tanzila alaykum hijaratun minas samaa, kwa karibia nyinyi kuteremshiwa mawe kutoka mbinguni, akashuka mawe kutoka mbinguni yakawaadhibu nyinyi. Aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nawaambia amesema Mtume sallam, wataquluna qala Abu Bakr na Umar, mwaniambia mimi amesema Abu Bakar na Umar, mimi nawaambia qala Rasulullah. Vipi leo anayeambiwa qala Rasulullah sallam asema lakini mwanachuoni fulani anasema, man hadha alalim amama Abi Bakr wa Umar, huyo alim unayemtaja wewe ni nani mbele ya Abu Bakar na Umar? Yeye kama nani? Ikiwa Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma na manzila waliokuwa nayo katika huu umma, Ibn Abbas asema maneno kama haya, kif biman huwa dunahuma, vipi yule ambaye yuko chini hapa? Na mfano mzuri tunao sisi, mfano mzuri sana ule ambao umetokea juzi katika siku ya Eid, waliposema kuwa yajuzu kutoa zakatul fitri baada ya swala ya Eid. طيب، حديث ابن عباس من أخرجها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أخرجها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Maneno ya Mtume sallam, lazima utoe hata kama swala imepita, lakini baada ya swala nini? Ni sadaqa, si zaka tena, ni sadaqa. Ajiri ya zakatul fitri umeikosa, lakini hutokosa ajiri ya kwa nini? Ni sadaqa. Haya maneno ya Mtume sallam yamethubutu. Mimi nilikuwa natarajia mtu akishaambiwa kuwa Mtume sallam amesema haya na hadithi hii imethubutu na hizi ndio kauli za wanawavyuoni, jazakallahu khairan ya akhi, Allah ibarik fik. Ilikuwa pengine hatujaifahamu ya hadithi, haijatufikia, lakini mtu wa kutumia clip ya nani yule Mustafa al-Adawi. Angalia Mustafa al-Adawi asema hivi, hizbi muhtariq, hizbi min alhizbiyin. Tuseme kwa mfano twapima wanaovioni, wacha maneno ya Mtume sallam, twapima wanaovioni. Hebu mweke Mustafa al-Adawi kwenye mizani, kisha umweke Sheikh al-Albani, Ibn Baz, Al-Fawzan, Ibn Uthaymeen, Sheikh Muqbil na wengineo katika wanaovioni wa hadithi na ulama wa fiqh. Ikiwa kweli mtu yafuata wanaovioni, kwa mfano utamfuata huyu mwanasiasa wa Hizbun Nur ama utawafuata wanaovioni Rabbaniyun?
Almas'ala ittiba' alhawa, si mas'ala kuwa ni ittiba' alhaq, mas'ala ni ittiba' alhawa. Sa tayib, tuje kuwa ni maneno ya Mtume sallam, kisha waleta mtu kama huyu. Ibn Abbas awaambia watu zama zile, yushiku an tanzila alaykum hijaratun minas samaa aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wataquluna qala Abu Bakr wa Umar. Mimi nawaambia sasa Mtume sallam, wanaambia Abu Bakr na Umar. Sasa vipi leo ambiwa mtu qala Rasul sallam, aita mtu ambaye subhanallah haisabiki chochote katika mizani ya ilmu alhadith kwa huyo kubaliwa tashih na tadhif. Na ndio maana wanaoviona wakaweka huu mlango katika aqida na tauhid. Umma watakikana ulelewe kuadhimisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam maneno yake yanapozungumzwa kaa kimya, sam'an wa ta'atan, huna khiari wewe wala usije pale, lakini babako mpimwa na Mtume sallam, hakupimwa Abu Bakar na Umar na Ibn Abbas. Nani mwingine atakayebakia katika huu umma mbele ya maneno ya Mtume sallam? Munasabatu dhikri fi albab أنه يدل على تحريم طاعة العلماء والأمراء فيما خالف هدي الرسول صلى الله عليه وسلم وأنها موجبة للعقوبة. Munasaba wa kutaja hii athar katika mlango huu ni kuwa hii ni dalili ya uharamu wa kuwatii wanawavyuoni na viongozi katika jambo ambalo wamekhalifu miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa hili jambo laweza kumwajibishia mtu kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah. Ma yustafadu min al-athar, faida zinazopatikana katika hii athar. Ya kwanza, wujubu taqdimi qawli ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ala qawli kulli ahadin, wajibu wa kutanguliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam juu ya maneno ya watu wote waliobakia, kuanzia mbora katika huu umma baada ya Mtume Muhammad sallam ambaye ni Abu Bakr Siddiq kuendelea mbele, hakuna yeyote ambaye kauli yake itatangulizwa juu ya maneno nani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thania, أن مخالفة هدي الرسول صلى الله عليه وسلم توجب العقوبة. Kukhalifu mwenendo wa Mtume sallam, kukhalifu mwongozo wa Mtume sallam, kukhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam humwajibishia mtu kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Kwa mtu achunge sana unapoambiwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi imethubutu, huna budi isipokuwa kukubali na kufuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama lile jambo umelizoea ndio jambo linalozungumzwa pengine na wanaovyuoni unaowajua, lakini inapokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huna budi wewe, ni wajibu juu yako kuacha kile unachokifuata ukafuata maneno ya Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na hii ndio sidqul mahabba linnabi sallam, ukweli katika kumpenda Mtume sallam ni kutanguliza kauli yake juu ya mtu yoyote mwingine awe atakavyokuwa. Hii athar Ibn Abbas ni athar adhim jiddan, bali ni juu ya tulab alilm kila mmoja aihifadhi hii athar. Unapomweleza mtu sunna Mtume sallam akakwambia kuwa qala fulanu allan, msomee hii athar Ibn Abbas ambayo ni sahih. Yushiku an tanzila alaykum hijaratun min as-samaa aqulu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Sasa wewe mtaje yoyote mwingine katika huu umma hawezi kuwa mbora Zaidi ya Abu Bakar na Umar baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote atakayemtaja. Maneno mazito alizungumza Ibn Abbas radhiallahu anhu. Ikiwa hawa ni Abu Bakar na Umar na jawabu ni hili, kef ambaye yuko chini duni kuliko Abu Bakar na Umar, bila shaka itakuwa mimbabi aula, haijuzu kutanguliza kauli yake. Wallahu almusta'an. Mimi nitasimamia hapo inshallah, na kama nilivyoahidi kwa inshallah taala katika kikao kitakachokuja tutaieleza vizuri hii maudhu na huu mlango tuweke wazi zaidi kwa maneno wanaovioni na makusudio ya Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Nasal Allah yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa alla kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.